Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hili swala ambalo watu wameweza kuliibua hapa. Watu wa bwana wanazidi kutoa mambo mbalimbali kuhusiana na hili tukio ambalo limeweza kutokea la mke wa Masanja kuonekana aliweza kuwa na msaliti mmewe kwa mtu ambaye kwa sasa hivi ni marehemu ambaye ni alikuwa katibu wa kanisa lao la Feel Free Church. So huyu jamaa ameweza kujiua kwa sababu hiyo ya kukosa penzi la mke wa Masanja ambalo alikuwa anafanya kwa kuibaiba. Sasa watu wanamshauri Masanja kuwa kwamba mwanamke akichepuka usimsamehe. Wanasema kwamba mume akichepuka mke samehe mgange ajayo. Kwamba mwanaume akichepuka mke samehe na mgange ajayo. But mume never, usije kufanya kosa la kumsamehe mkeo akichepuka. Mwanaume anachepuka kwa sababu tofauti kabisa na zinazomfanya mwanamke achepuke. Mwanaume anachepuka kwa sababu ya tamaa, wakati mwanamke anachepuka kwa sababu ya kureplace au kuupgrade. Mwanaume anaweza kuchepuka na mwanamke mpya kila siku na bado moyo wake ukawa unampenda mkewe. Kwa asili mwanaume ni predator. Haijalishi amewahi kulala na wanawake wangapi, lakini atatamani wale ambao hajawahi kulala nao alale nao. Mwanamke anachepuka akihisi amempata mwanaume bora zaidi yake, zaidi ya mwanaume wake. Mwanamke akishachepuka hata mara moja tu, kamwe hawezi kukuheshimu tena mwanaume wake. Hata akilia na kujigaragaza wiki nzima na mtaendelea na maisha, deep down moyoni mwake hawezi kuwa na heshima na wewe tena. Mwanamke hajaumbwa kama mwanaume. Mwanamke moyo wake, nafsi yake yaweza kujitoa kwa mwanaume mmoja tu. Usiombe ushauri juu ya swala hili. Jamii yetu imeegemea kwenye kusuruhisha kuliko uhalisia. Ukiomba ushauri kwa kiongozi wa dini atakwambia shetani ameleta majaribu. Ndugu jamaa na marafiki watakwambia vumilia, ni mitihani ya ndoa. Usiingie kwenye huo mtego brother, na usijifariji kichwa kichwa kwamba umeteleza, kwamba ameteleza. Hakuna mwanamke anayechepuka mara moja na kuacha. Ni vile tu baada ya hapo anachepuka kwa uangalifu zaidi. Here we go, kwamba let her go. Usione kama umepoteza, bali tazama kama umejiepusha na balaa matatizo, balaa na matatizo kwenye maisha yako yajayo. Sasa comment zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba fact kabisa, na tuandike tu bali yashatukuta na tunaona suluhu ni hiyo, hakuna nyingine. Na unajua hizi mambo watu wanabisha tu, ila kiukweli unabakia pale pale. From nature mwanaume tunaona ana uwezo wa kumiliki mwanamke more than one, but tokea dunia inaumbwa hakuna mwanamke aliyemiliki mwanaume zaidi ya mmoja. Yakaja akasema jamaa, umeeleza kwa hisia kali aisee. By the way, ni majaribu tu ya shetani. Kwa sababu kwamba fact kabisa, yani mwanamke akichepuka basi piga chini, hakuna cha vikao wala nini. Kwa sababu kwamba mbona mnaanza na watoto tunaowapokea? Kwamba mbona mnazaa na watoto tunawapokea. Okay. Yakaja akasema kwani anasema kwamba kwa kuwa wanaume wao ndo kwamba eti kwa kuwa mwanaume wao ndo akina few. Anasema mwanaume akichepuka hakuna kusamehe, hivyo hivyo akafie mbele huko. So huyu ni mwanamke ameweza kusema kwamba okay, kwa kuwa wanaume wao ndo akina wakina fulani, kina mwa fulani. Anasema kwamba hata mwanaume akichepuka hakuna kumsamehe, akafie mbele huko. Tayari kweli kweli. Mwingine akaja akasema fact kabisa, yani mwanamke akichepuka basi piga chini, hakuna cha vikao. Kwa sababu kwamba kesi zote samehe, lakini kesi ya kuchepuka na mwanamke haiwezekani, hata Mungu hakusamehe akimsamehe. Kwamba hata Mungu hakusamehe, lakini alikuwa amesha kwamba hata Mungu hakusamehi ukimsamehe. Yakaja akasema kwamba huu ni ukweli 100%. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba hiyo ni miwazo yako tu. Akaja akasema kwamba noma sana isee. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo?
Anasema kwamba fact kabisa, tusibishane tu kwa kusema labda mambo haya hatujawahi kukutana nayo. Hapana, tuishakutana nayo sana na tunaona kabisa njia sahihi ndo hiyo, no way out. Maana naona watu wengi sana wanabishana kwa lengo la kutaka kubalance miemuko za hisia na wivu juu ya mapenzi, wakiamini iko sawa. Hapana, from nature tunamwona mwanaume ndiye anayemiliki mpenzi au mke more than one. Na tusibishane, maana wengi tumetoka katika familia za mfumo huo, na kama haujakutana nayo kwa wazazi wako basi sio mgeni, utakutana nayo hata kwa mjomba ama jamii iliyokuzunguka. Sasa je, uliona wapi mwanamke anayemiliki mwanaume zaidi ya mmoja? Na ikitokea basi ni mfumo wa kiwiziwizi, ila sio kihalali kabisa. Na huyo mwanamke ikitokea basi akapimwa akili. Mama Nangi, sasa ushauri wa Masanja apige chini au? Kwa sababu kwamba kila mtu ana uamuzi wake kulingana na upeo wake wa kufikiria. Kwamba bwana, kila mtu hapo sasa ana uamuzi wake kutokana na upeo wake wa kufikiria. And by the way ni kweli. Huwezi ukasema kuwa wewe ambalo unaliona liko sahihi kama Masanja mkandamizaji, manake Yesu unaweza kuona kabisa kuwa yeye maamuzi yake sio ya kuacha mwanaume wake. Yeye maamuzi yake ni kuendelea kuwa na mke wake no matter what. Haijalishi dunia itamuonaje, haijalishi dunia inamfikiriaje, lakini ndo hivyo, yeye ameshaamua kuwa ataendelea kuishi na mke wake. Kwa komenti yako hapo chini, sitapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.